Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Oran Njeza, ndio mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, na nawashukuru kwa kweli kwa kufika hasa kwa leo kwenye uzinduzi wa hii TASAF. Ni kikao muhimu, hata mimi mwenyewe nimechelewa hata kwenda kwenye kamati za bunge ili nihakikishe kuwa huu uzinduzi unafanyika kikamilifu. Kwa kweli TASAF ni muhimu sana, hasa kwa sisi wananchi wetu wanaoishi vijijini. Wameshaizoea na wameielewa. Lakini nashukuru sana kwa hii raundi ya sasa hivi. Imeonekana kuwa imeondokana na watu wengi tulikuwa na wasiwasi wa TASAF huko nyuma ya kwamba ingelemaza wananchi wetu, lakini hii ya sasa hivi imelenga kuwahakikisha kuwa inawasaidia wananchi kuinua uchumi wao wa kifamilia, wa kijiji, wa kata, inawezekana hata kwa jimbo. Na ukiangalia imelenga kuinua uchumi wa moja moja, lakini kitu nilichokipenda zaidi namna gani tasaidia vile vile na kwenye elimu. Hilo ndio kikubwa zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hii awamu ya TASAF iliyokuja. Na kwa kweli hata pesa yenyewe ambayo imetajwa pale trilioni 2.3 ni pesa nyingi, sio ndogo. Ukiangalia ile ni asilimia kubwa tu ya bajeti yetu ya mwaka. Kwa hiyo kama hii raundi hizo trilioni 2.3 kwa nchi nzima zitasaidia sana tena sana, na zikisimamiwa vizuri. Kitu kikubwa ni kusimamia vizuri, zinaweza kuwaendeleza sana wananchi wetu. Mimi imani ya kwangu ya kwamba mtu kimpa 50,000 akaifanyia kazi vizuri, baada ya miaka 10 utamkuta huyo mtu ni bilionea. Na hiyo mimi nimehakikisha kutokana na kazi zangu ambazo nilikuwa nafanya huko nyuma. Kwa hiyo kwenye upande wa TASAF kwa kweli nimeridhika sana. Na upande wa maendeleo kwenye jimbo letu, namshukuru sana tena sana. Kwanza Mheshimiwa Rais, barabara zetu ambazo zilikuwa ni kero kwa muda mrefu zimeshatengewa bajeti kwa mwaka huu. Tuna barabara sisi aina mbili. Tuna barabara zile ambazo ziko chini ya TANROADS na barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Barabara za TANROADS, tuna barabara kuu ambazo zinaunganisha sisi na mikoa mingine. Na jimbo langu kijiografia linapakana na majimbo yote au wilaya zote za mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, Kasolo, Kyela na Tunduma. Sasa ukiangalia ni kiasi gani ambacho sisi tuna impact kubwa sana kwa miundombinu ya barabara. Kwa hiyo nashukuru barabara yetu ya Isyonje Kikondo mwaka huu imetengewa bajeti na itaanza kazi sasa hivi kujengwa kwa kiwango cha lami. Tuna barabara ya Mbalizi Chang'ombe ambayo inaenda mpaka Makongolosi, nayo imetengewa bajeti kujengwa kwa kiwango cha lami mwaka huu. Lakini tuna barabara nyingine ambayo ni bypass, inaanzia Mlima Nyoka na inapitia kwenye kata zetu za jimbo la Mbeya Vijijini ambayo ni halmashauri ya Mbeya, nayo imepangiwa bajeti ya mwaka huu. Lakini tuna barabara kuu ya Tanzam ambayo kuanzia Igawa mpaka Tunduma nayo imepangiwa bajeti kwa mwaka huu. Na hiyo ndio tunaiombea sana ifanye haraka kwa sababu ya changamoto tulizonazo kwa jiji letu la Mbeya, lakini hata kwa Mbalizi hapa kwenye jimbo langu. Barabara ni nyembamba, magari makubwa yanapita, imekuwa inaleta kero sana za misongamano ya magari hasa kwa mjini na hata hapa kwetu Mbalizi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali katika mpangilio huo iangalie namna gani inaweza kuanza kwa kipaumbele kipande cha Uyole mpaka Songwe ili tuondoe msongamano wa magari hapa Mbeya mjini. Lakini kuna barabara nyingine ambayo ni ya bypass vile vile kwa ajili ya usumbufu wa ajali nyingi kwenye mlima Iwambi hapa. Hiyo barabara itakuwa ni muhimu na imeonekana umuhimu wake Ijumaa. Baada ya ajali iliyotokea Mlima Iwambi, magari yote yalikuwa yanapitia hiyo barabara. Hii tunaita Mbalizi bypass ya Mbalizi Iwambi ambayo inapitia seminari hapa. Kwa hiyo na hiyo serikali imeiweka kwenye bajeti ya mwaka huu, nina imani kuwa nayo wataianza hivi karibuni kuijenga. Lakini tuna barabara nyingine ambayo nayo imeshaanza mchakato kwa kujengwa kwa kiwango cha lami, na hiyo ni barabara ya Mbalizi Shigamba, ina kilomita kama 52. Ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na wananchi hiyo wanaisubiri kwa hamu sana.
Kwa hiyo kwa upande wa barabara za TANROADS, huu ndio mkakati ulioko, na tunashukuru ya kwamba ipo kwenye mipango yetu ya miaka 5 kwenye ilani, lakini ni kazi ambayo inategemea ianze kwa mwaka huu kwa vile zimeshaingizwa kwenye budget tayari. Kwenye upande wa barabara za vijijini tuna kilomita zaidi ya 1000, zaidi ya 1000 ambazo ziko kwenye hali mbaya sana, na hizo ni barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA. Bajeti ambayo ilikuwa inakuja ilikuwa ni chini ya bilioni 1. Sasa angalia bilioni 1 itatengeneza kilomita ngapi? Kwa hiyo hizi barabara zetu zilikuwa katika hali mbaya sana, lakini nashukuru sana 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 bajeti iliyopitishwa mwaka huu kwa usimamizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo imelenga kuboresha miundombinu ya barabara vijijini, na hiyo kazi imeshaanza tayari. Kwa jimbo langu la Mbeya vijijini, ukiondoa ile bajeti ambayo imepangwa, ametuongezea bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha barabara, ambayo maelekezo yake ni kutengeneza angalau kilomita 1 kwa milioni 500 au zaidi ya kilomita kati ya 15 mpaka 20 barabara ya changalawe. Na hizo kazi zimeshaanza, tumeshatenga tayari hizo barabara ambazo zimeshaanza kujengwa, na nina imani ndani ya mwezi huu hiyo kilomita 1 ya barabara ya lami ambayo itatoka kwenye barabara yetu ya Tanzam kwenda makao makuu yetu ya wilaya ambayo yako kwenye kata ya Iwindi, kazi hiyo itaanza mara moja.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.